Alafu umekuja umechukua hii Waluya wawili ambao ni sijui ni maziwa mala, sijui ni maziwa lala, ati Wetangula na Mudavadi. Kitu ya kwanza, Wetangula na Mudavadi, nyinyi tulishawahesabu nyinyi sio Waluya tena. Bunge oye! Nyinyi sio Waluya tena. Kuanzia saa hii nyinyi mjihesabu nyinyi ni Wakale, kwa sababu Mudavadi ulikuwa unajifanya wewe ndio unasaidia wananchi tangu Ruto akuchukue akuweke kwa State House. Sasa ni kitambi inamea tu na akili hakuna yenye unasaidia nayo taifa. Bunge oye! Na Wetangula tunajua yeye alizoea kuchapwa na bibi, mambo ya uongozi Kenya. Hata ndo sahii bunge iko na shida kwa sababu spika wa bunge ni mtu anachapwa na bibi. Wetangula huwa anachapwa achapwi? Sijuzi ndiye amekuja akasema asaidiwe, amechapwa. Sasa how comes mtu mwenye anachapwa na bibi ati atakuwa ati spika wa bunge? Ndio unaona bunge sahii ni kama ni wamama wako huko, na hii bunge ambayo iko sahii, wacha niwaambie tu ukweli, tusiwadanganye. 2027 ukuwe umeokoka kwa bunge, ukuwe hujaokoka, nyinyi wote bunge hii mnaenda nyumbani. Bunge oye! Mnaenda nyumba, mpende msipende, kwa sababu hamwezi kuwa nyinyi mnatumikia Ruto wakati badala mtumikie wananchi, kazi yenu ni kutumikia president. Ati Ruto akisema leo ananyamba kidogo, Wetangula anakaa hapo ananusa. Ati Ruto amenyamba, amenyamba mnyambo gani? Ruto akiamuka aseme leo anasikia kukojoa, Mudavadi ndiye anashika yeye mkono, anaenda anamwambia mzee kojoa hapa. Kati ya Mudavadi na Ruto nani anafaa aelekeze mwingine? Ndio unaona ndio Ruto, kati ya Ruto na Mudavadi nani mtoto kwa mwingine? Huyu Mudavadi hata atumia akili. Ruto amekuwa mtu yake ya mkono. Sasa hii yeye ndio mtu ya mkono ya Ruto. Ati Ruto akisema anataka kufanya kitu, Mudavadi yako hapo, mtu mkubwa. Sasa hawa Waluya wawili ni Waluya ambao wamepotea, na ndio shida tuko nayo Western. Na sasa tumekuja kusema ya kwamba enough is enough. Kama wewe utaiba kura na sisi tutalia, tutaenda kwa magoti tuone kama we na Mungu mtashindana. Bunge oye! Bunge oye! Nataka nimalizie pia kuongelea kifo ya baba. Sisi wote ukweli tulikuwa tunapenda hii mzee kwa sababu mzee alikuwa mtu mzuri, si ni kweli? Na tangu mzee akufe hata bado tuna huzuni ndani ya mioyo yetu, lakini bado tunajiuliza maswali, mzee alikufa tu aje tu haraka hivyo? Ambapo tukirudi nyuma tunakuja tunazidi kupata madosari, tunajua kwamba mzee, there is something behind in his death. Bunge oye! Na tunataka tuseme ya kwamba kama unajua uko tu kwa hii Kenya na unahusika kwa kifo ya mzee, ni vizuri tu ujitokeze, kwa sababu kifo yako ndio itakuwa mbaya sana. Bunge oye! Lakini mzee alikufa, but sio kumaanisha ya kwamba politics zimefika mwisho. Siasa iko na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kuleta tena mwingine mzuri kuliko Raila. Bunge oye! Msikufe mioyo, walala hoi, wanyonge, watu wa bodaboda, mama mboga, msikate tamaa. Kunaenda kuja mzuri kuliko hata huyu Raila. Bunge oye! Na tunaenda kusema Kenya enough is enough. Na hii wizi yenye inaendelea kwa hizi kura IEBC, wacha niwaambie nikimalizia, nyinyi officers wa tallying center, nyinyi ndio mnatumiwa pesa kwa M-Pesa, mnachukua ushindi wa mwenye ameshinda, mnapea ushindi wa mwenye amelose. Wacha niwaambie, mtakufa kama mbwa. Bunge oye! Kwa sababu unapocheza na mwananchi, Mungu naye afurahiangi. Ni vizuri ukuwe honest. Kama huyo amepita, sema huyo amepita, tangaza. Wacha kuenda kinyume nyume ati ndio utajirike. Utajiri utafutwi hivyo. Bunge oye! Sasa tunataka kusema enough is enough, eh? Bunge oye! Na kama tutaendelea namna hii na siasa yetu ya Kenya, hakuna mahali tutaenda. Bunge oye! Ni either tubadilishe system ama tuendelee na hii hali tuzidi kupoteza. Na wale wanaiba kura, mjue siku yenu inafika. We are coming for you.